Gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Juma Lokole naona ameamua kumwandama kwelikweli mpenzi wa huyu mpenzi wa Hamisa Mobetto, na hapa amekuja akazoom viatu ambavyo alikuwa amevaa siku ile ambayo walienda Muhimbili kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto ambao wanasumbuliwa na kansa. Juma Lokole anakuambia hiki kiatu bana kilivyo, utafikiri ni boti ya MV Bukoba. Yani Juma kwa kweli ameamua kumsakama kweli kweli. Yani kikubwa tu ni kwamba anachotaka Juma Lokole ni huyu mwanaume asipate kupumua, na huenda ameambiwa, wanasema kwamba Juma Lokole itakuwa wewe umepewa pesa hata na Mama Dangote umdhalilishe huyu mwanaume. Ukiangalia Hamisa hajakukosea chochote, lakini pia huyu mwanaume hakujui na wewe humjui. Sasa unakaa kumzungumzia mwanaume kama huyu, wewe anakuhusu nini? Hata kama amevaa vitu vibaya, wewe anakuhusu nini? Yeye anakuambia Juma Lokole, kiatu cha shemeji yenu ni kama boti ya MV Bukoba. Lakini wataalamu wa mambo wamemwambia Juma Lokole kiatu kinauzwa, thamani yake kinauzwa na takriban milioni 200, sorry, milioni 2 ya Kitanzania na point. Kwa maana yake ni pesa nyingi, milioni 2 si jamani, sio kitoto. Kwa hiyo namwambia kwamba Juma Lokole acha makasiriko, hicho kiatu ni cha bei kweli kweli, usikione hivyo. Juma Lokole amekuja akazoom viatu akavizungushia, wanasema kama viatu kama vile vina vumbi, mara si vimekwaje kwaje, lakini hicho kitu naambiwa ni OG kabisa. Juma akaja akacheka, akasema kiatu cha bilionea kutoka kwa big too much money, kama boti la MV Bukoba. Kama boti la MV Bukoba, kiatu kutoka kwa shemeji, lakini kilivyo kama boti la MV Bukoba. Wanasema kwamba sasa kina ubaya gani Juma, na wewe una hivyo viatu pia, halafu hakuna alipojiita yeye ni bilionea. Tatizo lenu wivu ndio umewajaa, wapumbavu wakubwa nyie. Wanasema kwamba mbona bosi anatembea na wanawake kinyume na maumbile, humuongelei? Kucha kuto kuwazungumzia tu watu wengine ambao wamefanikiwa. Nyie mna roho mbaya sana. Tatizo lenu nyie waga mnataka nyie tu ndo muonekane mna maisha mazuri. Wanasema kwamba bilionea havagi mabrand bwana, wanavaa simple. Ila Juma, haya bana, Juma Lokole don't, mbona unapenda sana kumsakama huyu mtoto, kwani amekosea nini hasa? Wanasema kwamba da, alafu matajiri kuvaa sio mambo yao, matajiri ni investment sio mavazi. Juma Lokole, bilionea sio bilionea, acha umbea, rudi shule kwanza. Wanasema kwamba nilichogundua Juma anampenda sana Hamisa, sema nini? Ndio hivyo sasa, hawapatani na Esma. Wanasema kwamba halafu kieleweke, tajiri na milionea hajawahi hawavai brand vile mnadhani, they are always simple. Hata huwezi amini, sisi Waafrika ndio tuna vijitabia za kujionyesha onyesha eti tuna expensive life, ili hali tunapata hata ili hali utapata hata nyumbani ana survive kwa mlo mmoja, ili mradi tu aishi tu maisha fake, alafu pesa haitaki kelele nyingi. Umemwona wapi amejisema yeye kwamba ni bilionea? Juma Lokole acha kukurupuka, halafu sahau ni mgeni. Yani sisi wa Afrika hata tabia tushashindwa kujistiri kwa wageni kweli. Juma, shame on you, acha ujinga kwa unakosoa wageni ambao wamekuja nchini kwako. Juma inakuchoma kama pasi, yani kwa huyu mwamba ni kama mkatanyasi wa mifugo yake, yani unateseka, unaumia, kila dakika unatamani kutoa kauli nzito kwenda kwa Hamisa, lakini Mungu wa Hamisa ni mkubwa kuliko chochote. Juma utateseka mno huu mwaka. Wasema Juma Lokole, hiyo bei ya hicho kiatu ni mshahara wako wa miezi 10. Alafu unakuja kumkosoa eti huyu tajiri. Anyway, endelea kupambana. Wasema kikubwa yeye jogoo linawika, mwanaume hatakiwi kujipenda sana kihivo. Wasema dudu ya bosi wako haikutoshi, unataka tena kwa huyu mwamba. Wasema hii caption umeandika huku mavi yanakutoka matakoni, umbea mjinga wewe, unaumia sana kwa sababu ya maisha ya Hamisa na bado mtateseka mno mwaka. Wasema check the brand of those shoes are not the normal fake. Gucci you are used for AliExpress. Wasema wewe sema unampenda tu. Wasema kiatu kimepigwa na butwa, afanya mchezo nini? Wasema kama unatumwa na dada Esma, najua anaumia kumwona amepata mwanaume wa maana, alafu yeye yupo na kibenteni chake.
Wasema wenye hela huwa wapo simple, lakini sisi mafukara. Sasa Lokole, point yako naiona kwa umbali, unataka kumzungumzia miguu ya shemeji yetu. Ila sisi sio shida zetu. Mimi dada yuko kwamba muhimu dada yetu yuko happy. Okay, mengine sisi hayatuhusu kabisa hata kidogo. Wanasema kama mwaka huu utakufa na huyu kaka, ila ndo vizuri, unamzidishia umaarufu zaidi. He, mchawi hana aibu. Juma, umeshindwa kujikaza kweli. Yaani umeonyesha wazi una chuki na mtoto wa watu. Sasa subiri Hamisa akunyoshe kwa action, ni matendo tu, wala haongei, hafanyi chochote zaidi ya matendo. Alafu hamna hata sehemu kajisema yeye ni bilionea. Sisi waja ndo tunahangaika kila kukicha. Wanasema kwamba matajiri wanakuwaga simple sana. Sisi kina Nguchilo sasa kujikuta tuna pesa, tuna vitu vya gharama, wakati pesa zenyewe hatuna. Wanasema katika watu wanaofuatilia maisha ya watu, ya maisha ya Hamisa, Juma Lokole ni namba moja kabisa. Yaani una roho mbaya wewe, unamfuatilia mtoto wa watu kucha kila siku. Sijui alikukoseaga nini kwanza. Juma bwana huyo akakuumiza, sina roho yako. Bosi wako tatizo ana kisumari kinachoumiza watoto wa kike. Tunakujua angekuwa bwana wa Esma ungempamba mpaka basi, ila kwa kuwa ni wa mwanamke mwingine usiyempenda, ukoo mzima mnamchukia kwa sababu kawazidi maisha siku hizi. Basi umeanza kupondea viatu vya mtoto vya mwanaume wake. Kwani Juma huna hata tailor ya bosi wako aka Teja akimtoa, okay, alikuwa anamaanisha trailer. Trailer manake mkanda wa kuonyesha jinsi ambavyo Diamond alikuwa akimzagamua Gigy Money. Wanasema kwamba yani mwanaume mzima unakalia umbea tu akijinga kijinga, unamwandama binti wa watu, mtoto mdogo. Wanasema kwamba Juma Lokole unatamani wewe ndo ungekuwa Hamisa Mobetto, maana tangu upate bwana mpya unamuonea wivu kweli kweli. Unaweza unawatia aibu wanaume wenzako, utamwonaje jamani? Tunaomba kama kweli Juma huna chuki na mwanamke, naomba umwache kuanzia leo. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, lakini tupita, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Chao.